Changamoto wakati mwingine inaonekana kuwa sugu ni kutokana na wakati mwingine jamii yenyewe ya kushindwa kuwa pamoja aidha na vyombo vinavyohusika ili kuhakikisha mapambano haya yanazaa matunda ya kutokomeza vitendo hivyo. Nizungumzia swala la udhalilishaji. Udhalilishaji kama ambavyo mmezungumza wakati mkipongeza kamanda kwamba mapambano haya si ya jeshi la polisi peke yake, ni pamoja na wananchi. Lakini haya makosa kila kukicha yanaendelea kutokea kwa sababu baadhi ya wananchi nao wamekuwa ni sehemu ya kuchangia kuendelea kutokea kwa matukio haya kutokana na momonyoko wa maadili, kutokana na kuwa na muhali na kutokana na mambo mengine ambayo yasiyofaa. Haya makosa ya udhalilishaji yanaporipotiwa vituo vya polisi na jeshi la polisi likatekeleza wajibu wake kuwakamata waliotuhumiwa kufanya hivyo na kesi kupelekwa mahakamani, kumekuwa na changamoto kubwa sana ambayo inajitokeza katika mashauri haya. Changamoto hiyo ni pamoja na baadhi ya mashahidi wa kesi hizo kutokufika mahakamani, pamoja na kwamba wanapopewa wito hawafiki mahakamani. Na sababu za kutokufika mahakamani si kwamba ni za bahati mbaya, zote hizo ni za makusudi, za kukataa kwenda kutoa ushahidi mahakamani, kwa sababu kwanza wanakuwa wameshamalizana huko nyumbani na familia ya mtuhumiwa. Lakini pia unaweza ukakuta hawa hawa ni wanandugu, wanakuwa wameoneana muhali kwenda kutoleana ushahidi kule, na mwisho wa siku kesi zile zinazorota na kukosa mafanikio, na mwisho wa siku haya mambo yanaendelea kuwa ya hovyo siku hadi siku. Lakini pia unakuja kukuta kesi hizo au matukio haya yanakuwa yameshafika polisi, yako mahakamani, lakini jamii ile unakuta wahusika huko tayari tena wameshaoana huko, yule mtoto alikuwa amebakwa tayari ameolewa na mbakaji. Sasa inakuwa ni shida, na mwisho wa siku haya makosa yanaonekana kama vile hayana watu wa kuyasimamia. Sasa waheshimiwa masheha, tunatakiwa sote tuwe kimoja katika mapambano dhidi ya matukio haya. Tusipoungana katika kusimamia haya matukio, kwa kweli hata uanzishwaji wa hii mahakama maalum ya makosa ya udhalilishaji itakuwa haina maana kama jamii yenyewe na kama sisi viongozi wa serikali na vyombo vinavyoshughulika na haya masuala kuyachukulia kwa umuhimu wa kipekee, itakuja kuwa ni kazi bure. Kwa hiyo niwaombe na niwatake masheha, haya makosa ya udhalilishaji tushirikiane kwa pamoja kuhakikisha kwamba wahusika wote wanaohusika na mashauri haya, mwisho wa siku sheria inachukua mkondo na yanamalizika huko mahakamani na sio kumalizika malizika huko mtaani. Mara kadhaa polisi wamekuwa wanawafuatilia mashahidi, unakuta mashahidi mara wengine wanafichwa, wengine wanakimbizwa, lakini pia unakuta baadhi ya watuhumiwa waliotuhumiwa kufanya makosa haya wanatoroshwa ili wasifikishwe kwenye vyombo vya sheria. Nakuta wazazi au sehemu ya wanaohusika na sakata hilo wanakuwa ni watu ambao wanachangia sana hao wahalifu kuendelea kutoroka ili wasifikishwe kwenye vyombo vya sheria. Sasa nataka niseme masheha, lazima tujipange na tuhakikishe kwamba huu upuuzi wa namna hiyo hauendelei kutokea katika maeneo yetu.